Utawala nchini Uganda umewashauri wafanyikazi wa serikali kuvalia mavazi ya heshima, huku ukiwataka wanawake kutowaonyesha watu vifua wazi au kuvalia mavazi yenye mikato. Ilani hiyo inaonekana kuwalenga zaidi wanawake. Inasemekana kuwa hawataruhusiwa kuingia kazini wakiwa na mavazi au rinda zinazofikia juu ya magoti au kuwa na nywele zenye rangi au zilizorefushwa. Na wanaume wameshauriwa kuvalia koti na tai, kunyoa nywele na kuwa nadhifu, huku mashati yenye rangi za kung'aa yakipigwa marufuku.
Watumishi hao katika taratibu kuu ya mwaka 2010 kuna ule mwongozo wa mavazi ambayo yanataka maafisa wa umma kuvaa kwa mujibu wa sheria, ambayo mavazi hayo ni mazuri ambayo serikali ama haya si, watu yanakubalika katika jamii ya Uganda. Hayo ndo baadhi ya mwongozo, na mavazi hayo ni kwamba mama ama mwanamke anapasha kuvaa sketi au rinda ambayo ni refu kupita chini kufunika magoti, na hawezi kuvaa, avae blouse ambayo ina mikono mirefu, asivae mikono mifupi, na vile vile kutovaa zile bangili bangili, aonekane kama mtu ambaye anatoa heshima kwa ofisi ya umma.
Sheria hizi
Na wanaume vile vile.
Nilikuwa nasema kwamba sheria hizi zimekuwa katika vitabu vya sheria tangu mwaka 2010.
Endelea.
Mbona serikali hiyo moja imechukua muda mrefu kuitekeleza sheria hii?
Kuna sababu nyingi nyinginezo zinaweza kuwa kwa sababu inachukua muda mwingine mwingi kutekeleza vipengele fulani vya sheria, na pia kuna ulegevu fulani katika baadhi ya taasisi. Isitoshe, ambia wahusika huchukua muda labda kuchunguza kuweza kutekeleza sheria fulani isije ikawa inaleta madhara. Lakini katibu mkuu wa wizara amenukuliwa akisema kuwa wamekuwa wakipokea malalamiko kutoka kwa wafanyakazi wa jinsia tofauti, wakilalamika kwamba wenzao wa jinsia fulani wamevaa nguo ambazo kidogo zinawapa shida. Wa jinsia ya kiume wanalalamika upande wa jinsia ya kike, na wa kike wanalalamika kutokana na wenzao wa jinsia ya kiume, na vile vile wananchi wamekuwa wakisema hivyo. Kwa hivyo ndio maana wamekuja ili kuona kwamba wanatekeleza kuwakumbusha mwongozo wa mavazi ya watumishi wa serikali.
Naam, hatua hii mpya imepokelewaje na wananchi?
Ambia wananchi mpokea hatua hii kwa hisia tofauti kama wanavyosema hapa.
Mambo ya government kulazimisha watu wavae nguo vizuri kiofisini inakuwa ni lazima sana, kwa sababu ndani ya nchi mnakuwa mnaonyesha mtimko maendeleo mazuri na hamna tabia mbaya, na ni vizuri sana wanawake kuwa wanavaa nguo ndefu za kuwafunika viungo vyao vya kuweza kusikitiza wanaume kuweza kuwapenda. Sasa ni vizuri sana, lazima wavae nguo ndefu za kuweza kuwaonesha ni wanawake wa ulimwengu. Vizuri sana mwanadamu kuvaa viatu vinafunika miguu yake vizuri sana ili kuweza kusaidia wenzake, kwa sababu unaweza vaa viatu kama silipa. Silipa zao kawaida zinafaa zinavaliwa mfasi ya kuogea, ndio vizuri kuvaa silipa, lakini mnamo ofisini haifai kuvaa silipa.
Mimi naona sasa wawachane watu wavae kama wanataka, kwa sababu kama mtu anavaa nguo ile sio mbaya sana, hiyo sio mbaya, sio mzuri kosa kuambia sasa wavae ile nguo ofisi zinataka.
Kwa kweli, kwa maoni yangu naona tumengojea jambo hiyo kitambo, lakini ilikuwa amechelewa kuchelewa. Lakini kwa maoni yangu ni safi kabisa, kwa maana unaona, yani ule mtu ambao mnapatia respect, mavazi yake kwa kweli kama iko ovyo sana. Sasa kwa mfano tutaelewa namna gani huyu mtu ndio inabidi kusema aonese wale watoto dogodogo wavae vizuri.
Mimi naona iko mzuri. Sauri hapa sheria ya Afrika hii hapana takia hii kuvaa nguo ya kuonesha mguu, ubaa kuvaa viatu. Sasa mimi naenda kuoga, natakia uvaa decency. Sasa mimi naona kwa roho yangu hii sheria hiyo naenda kukaa mzuri kabisa. And more important, inatoka kwa wafanyakazi ya government, natakia unaonyesha kwa example kwa wengine nje.